Samoei Ruto, juu hao wabunge hawaji kukuambia ukweli. Kule Ukambani wale mama watakuwa watakupigia kelele, kuna price list yao. Nataka hawa mama pia kupigia makelele, anafaa chote maji. Mzee wake anafaa apikiwe. Kwanza utoe down payment. Kuna shida kule. Utupe down payment tujue kama uko serious. Na down payment yetu iko hivi. Kama ni kupiga makofi utupe 250. Juu kupiga makofi full salary ni 500. Kwanza ulipe down payment ndio iweze kufanya kazi kule. Alafu kile kitu kingine, William Samoei Ruto. Dengu saa hizi kule Ukambani Kalonzo Junior. Kuna huyo mwanambunge ametoka hapa. Mimi nataka kumwambia hivi. Kama hizo manyumba ni za watu wa Karen ama Westlands, hizo nyumba zijengwe huko, zisijengwe huko. Hizi nyumba zenye majengo huku ni za common mwananchi. Na kama Ruto alikuwa anajua atatujengea nyumba hapa, anafaa yeke bei kuwe affordable. Sasa anakuja hapa anatupiga ukora. Alafu juu ya muda, tukienda hii maneno ya judiciary. Nataka kusema hivi, mtu wa kwanza kuwekewa makosa ni ODPP. ODPP anapigiwa simu kutoka State House, anaambiwa huyo mwekee makosa. Juu kama faili haijapita kwa ODPP, haiwezi enda judiciary. ODPP ndo mtu wa kwanza kukosolewa.
Deno, Deno.
Wao wanatumika kama flower girls wa State House. Alafu tukienda kwa judiciary. Judiciary tunajua siku hizi inaitwa jury pesa. Saa hizi tunaweza ona mtu ameimba mabilioni ya pesa kama Waiguru ni governor Kirinyaga.
Kabisa Kalonzo.
Lakini mtu ameimba kuku anafunga 10 good years kule ndani.
Kama wewe.
Ongea, ongea Kalonzo.
Mtu amefungwa 10 years juu ya kuiba kuku. Saa hizi mwananchi wa kawaida akipeleka kesi kotini hawezi shinda kama anapigana mwenyenye. Kwa nini? Mwenyenye anatumia pesa, lakini huyu common mwananchi hatapata haki. Alafu tukienda judiciary, Mr. Speaker, with your kind permission, acha nikimbia kule Ukambani nikiingia mambo ya legislature. Kuna watu tuliona kutoka Ukambani walienda State House on Tuesday. Mimi nataka kusema hivi, Ukambani kuna shida. Kuna shida ya maji, kuna shida ya chakula, na watu wengi wanasemanga kukiwa kubaya tunakulanga umbwa. Na hiyo si the situation.
Order.
Mimi nataka kusema hivi, hao watu wako na makoti ya nini shilingi mbili mbili na soksi zao zinanuka. Wametutia aibu sana kwenda State House. Maendeleo haiko State House, iko pale bunge. Pale State House hata kama ulikuwa umeenda development tour, ungefaa kuona chief juu maendeleo inaanza kwa chief. Ikipanda kwa sababu chief ikienda juu. Kama ni maendeleo Ukambani, tunafaa tuanze pale bunge. Lakini wewe Mwengi Mutuse unaenda State House kuitisha maendeleo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto hivi. Kuja Ukambani na uso, acha kuja na mgongo. Acha kupitia kwa dirisha ukikuja Ukambani. Na sisi William Samoei Ruto, zile project tunaanza kula kama Konza City, Thwake Dam, hatutaki utu promise projects zingine. Kwanza maliza hizo. Ndio tujue umeamua kusaidia Wakamba. Hatutaki maneno ya ati utaongezea project umetenga, hapana. Nataka kwanza umalize hizo projects mbili ndio tujue uko na unataka kusaidia Wakamba.
Ama ya kupika chakula.
Alafu ile kitu kingine William Samoei Ruto, juu hao wabunge hawaji kukuambia ukweli. Kule Ukambani wale mama watakuwa watakupigia kelele, kuna price list yao. Nataka hawa mama pia kupigia makelele, anafaa chote maji. Mzee wake anafaa apikiwe. Kwanza utoe down payment. Kuna shida kule. Utupe down payment tujue kama uko serious. Na down payment yetu iko hivi. Kama ni kupiga makofi utupe 250. Juu kupiga makofi full salary ni 500. Kwanza ulipe down payment ndio iweze kufanya kazi kule. Alafu kile kitu kingine, William Samoei Ruto. Dengu saa hizi kule Ukambani tumevuna dengu. Ukuje uchukue hata gunia kama milioni 1 upeleke State House. Asante sana.
Asante sana.